Swali zuri sana. Nianze kucheka kidogo. Yaani niache mikuku. Niache wali bwana nijinyonge. Sio kweli. Nafikiri mmeona kitu ambacho nimeenda kukifanya, na mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali kuhusu mahusiano yangu, sijui natoka na nani na nani na nani, kama hizo, na nimekuwa nikijibu vizuri nafikiri. Na kitu ambacho nimefanya nafikiri ni picha zangu tu, posti zangu mbili tatu ndo zimeleta utata kidogo, watu wakawa wanajiuliza labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini unaweza ukaona posti yangu ya kwanza nimeposti juzi, nimevaa nguo nyeupe, nimeuliza tu hivi mapenzi ni kitu gani? Kama hujui tuseme asante na vitu kama hizo. Hivi mapenzi ni kitu gani ni line ambayo ipo kwenye wimbo wangu mpya. So baadaye nikaja kuposti kitanzi ambacho kimekuja kuleta utata mkubwa zaidi, Marioo anataka kujinyonga kwa sababu picha ambazo zinaendelea kwenye mtandao na vitu kama hizo. Lakini sio kweli, ile ni picha ambayo mimi nimeitumia kwenye cover ya wimbo wangu, na ni mimi mwenyewe ndo niliamua nitumie kitanzi kwa sababu wakati naandika wimbo wa Asante, maana yake yani nilichokiimba ndani ni kwamba namuongelea mtu ambaye amekata tamaa na mahusiano, amekata tamaa na mapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amefikia mpaka hatua ya kufikiria kujinyonga. Kwa hiyo kuvaa uhalisia tukaamua tuweke kitanzi na vitu kama hivyo. Lakini kuhusu Mimi Mars, sidhani kama anatakiwa kuongelea issue ambazo zinamhusu. So mimi niko sawa kabisa na kuhakikishia kwamba niko sawa. Ndio maana leo tumeonyesha nimekuwa balozi, ni kitu kikubwa sana, na tarehe 2 tunafungua duka letu lingine jipya Dodoma. Hivyo mimi nawashukuru sana sana na nawapenda sana kiukweli. Asanteni sana. Dada, swali sio baya pia, lakini kama ungeweza ingekuwa bora zaidi. Ningesema kwamba vitu vilivyoleta utata vitu viwili. Kwanza, hivi mapenzi ni kitu gani, ambao ni line ya kwanza inafungua kwenye wimbo wangu mpya Asante. Then post ya pili iliyoleta utata zaidi ni post ya kitanzi, ambacho kitanzi ni background ya cover mpya ya wimbo wangu mpya. Sasa sidhani kama kuna kiki hapo ndani yake, na nimekuwa siamini kwenye kiki kwa sababu naamini kwamba muziki wangu una nguvu sana, una nguvu sana ya kunifanya Marioo nikawa bora zaidi. Muziki wangu una nguvu ya kunifanya nikasogea sehemu fulani, kila mmoja akaamini kwamba Marioo anaweza, Marioo anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiki au kuna mwingine ambaye anaamini nimefanya kiki hapa. Hakuna. Kwa hiyo sio kiki, lakini ni vyote ambavyo nimeamua kutoa wimbo wangu mpya, na vitu vyote nilivyofanya viko wazi kabisa. Line ya kwanza wimbo wangu nimeandika, then baadaye nimepost picha ambayo ikaja kaongezewa maneno ikawa cover yangu. Sio kaongezewa maneno, ilikuwa cover tayari, lakini ya kutaka kuitambulisha kwamba hii ndio cover yangu mpya, nilikuwa nimeweka kile kitanzi. So nafikiri tuko sawa sana. Nawashukuru pia. Mimi pia mara ya kwanza Joburg walikuwa kwenye approach kwa sababu ya kuwa balozi wa maduka yao. Sio maduka, kuwa balozi wa miduka yao, maana ni miduka mikubwa mikubwa ambayo ina nguo kali kwa sasa hivi, vitu ambavyo ukivaa Joburg huwezi kukuta sehemu nyingine Tanzania unapata. Nilipoingia, nilipokuwa naongea nao biashara, nikawaambia sawa, na idea nzuri, nikaja nikakaa na familia yangu kina Aba, kina Mali TZ, kina Difighter, wakaona kitu kizuri. Lakini cha kwanza nikawaambia Joburg, mimi nimetoka Uswahilini, nembo yangu ni ya mtaa. Watu ambao wameanza kusupport muziki wangu ni watu wa mtaani na ni watu ambao wananifuata. Kuna wasanii wengi sasa hivi wanakuja wana sound kama Marioo, ni kitu ambacho mimi nakifurahia kwa sababu sio kitu kidogo. Kuna wasanii wengi sana wanaimba vizuri, wanaimba sana, lakini hawaigwi melodi zao, aina ya uandishi wao wala chochote. Lakini nashukuru kuna watu wananiiga, kuna watu wanataka kufanya kama mimi, wanataka kuvaa kama mimi, na naamini wote ni watu ambao wanatokea mtaani, uwezo wao kama mimi ambavyo nilikuwa. Swali zuri sana, swali zuri. Kiukweli kabisa, kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano Diamond Platnumz Simba, kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yaani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, nawezaje kumpusha hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama hiyo. Naamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi.
Kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri. Lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kwamba Diamond anaweza eti akafanya kwa sio akaandika vile kuhusu Mimi Mars, sio na nini na nini, kwa sababu kunipush mimi au tukatengeneza kiki. Sio kitu ambacho nakiamini. Lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo, ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine walikuwa wananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB. Kwa hivyo ndio kitu ambacho naweza kukwambia. Na kuhusu posti kama ambavyo labda kaja comment D-Fighter, ni kweli mimi nilikuwa niko studio, niko Ken kwa Kimambo. Nilikuwa na session na Jinako, nikawa nimefika naye. Then baadaye nikawa nimelala asubuhi wakati nimepost picha. Kwa hiyo nikawa nimelala na simu imezima chaji. So hata ndugu zangu walivyoona vile wakawa hawaelewi pia, kwa sababu sikuwashirikisha kwamba wimbo wangu mpya utakuwa una hii na hii na hii na hii. So walikuwa na wasiwasi na kwa sababu mimi ni kijana wao na wananitegemea. Na naamini kama mimi nitaondoka duniani nikifariki, hawa ndio watu ambao watalia zaidi kuliko hata mimi. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. So nataka niwatoe wasiwasi tu kwamba sio kiki wala sijatengeneza kiki na sifikiri kutengeneza kiki. Kila ambacho nakifanya mimi kiko sawa, ndo yani kipo kwenye plani ya maisha yangu na ndo maisha ambayo mimi naishi. So sio kiki hivyo, lakini kikubwa napenda kuendelea. Naamini kwamba muda huu, wakati huu, saa hii mlikuwa mna vitu vingine vingi vya msingi mngeweza kufanya, lakini mmeweza kufika hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana na nimkaribishe mkurugenzi, then utarudi. Yes.
Habari za sasa hizi mabibi na bwana, karibu sana Joburg Classic Wear. Hapa nipo nyumbani na kama mnavyoona ndugu yangu MARIOO ni kijana mwenzenu na ni mtu ambaye hakuna asiyemfahamu. Hakuna hata mmoja asiyemfahamu MARIOO, kwa sababu MARIOO hata ukitembea popote pale, watoto, bodaboda, sijui na sehemu zingine zote zile, utakuta MARIOO yeye anafahamika. Kwa hiyo sisi yuko hapa kwetu sisi kama ambassador wa Joburg Classic Wear. Kuanzia sasa hivi unapomwona hapa MARIOO atakuwa ni ambassador wa Joburg Classic Wear. Na kisa cha kuwa yeye ambassador ni baada ya kufanya uchunguzi na vitu mbalimbali, tukajiridhisha naye na tukaamua kumpatia kuwa ambassador wa duka yetu ya Joburg Classic Wear. Nafikiri unaweza mkajiuliza Joburg Classic Wear labda imeanzia wapi? Joburg Classic Wear imeanzia South Africa. Ukienda Johannesburg kuna maeneo mengi tu ambayo tulianza nayo. Sana sana unaweza kaenda pia, kuna eneo moja kama mtashaka South Africa, nafikiri wengi mshafika waandishi, wanaita Mayfair. Ukifika Mayfair ukiulizia Joburg Classic Wear utaikuta pale. Na ukienda sehemu moja wanaita Midrand, ukiulizia karibia na Mall of Africa utaikuta Joburg Classic Wear. Kwa hiyo tulianzia South Africa, sasa tumeamua kuja Tanzania, na tunakuja Tanzania yani kivingine tuseme. Hatutaka kuja kujaribu, tumekuja kufanya kazi. Na ndio maana tulipomwona MARIOO tukaona yeye mziki wake umepenya, hata sisi kwa kupitia MARIOO tutapenya kufika mbali kwa Watanzania wote. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, wapo wengi wanaofanya biashara hizi, lakini sisi tuna vitu hivi viwili. Kwanza tuna vitu vinavyoitwa choice. Pili, ubora. Sasa je, ubora ule tutawekaje kwa watu? Kwa kupitia MARIOO na sisi tukishirikiana, Joburg Classic Wear itafika mbali, na kwa kupitia pia nyinyi waandishi, kwa sababu bila waandishi hakuna kinachokuwepo. Waandishi tunawategemea sana katika biashara hii. Sisi tunafanya choice na tunauza nguo, wenzetu wanauza nguo, hawafanyi choice. Kwa hiyo ukitaka choice ya nguo, njoo Joburg Classic Wear. Hatubahatishi. Tupo kwa ajili ya kazi, tupo kwa ajili ya kufurahisha Watanzania, tupo kwa ajili ya kufikia kila mmoja hapa Tanzania. Basi nafikiri leo tuko Sinza hapa, unaona leo tuko Sinza, ni duka letu. Unaona hapa Joburg Classic Wear limetulia, hata ukiingia huko ndani chochote unachokitaka utakipata, lakini chenye jicho la tatu. Maana jicho la tatu maana kwamba ni zaidi ya wale wenzetu. Sisi hatudhani, hatubahatishi, ni zaidi ya wale wenzetu. Kwa tembea kote huko Kariakoo, wapi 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 wapi, lakini ukifika Joburg Classic Wear ndiyo nyumbani kwako.
Kitu kingine, maduka haya unayaona hapa Joburg Classic Wear, unaliona hapa leo Sinza. Tuna tawi jingine liko Kariakoo. Ukifika pale Kariakoo kuna Joburg Classic Wear nyingine. Ukienda Tabata Bima utaona kuna bango kubwa pia limeandikwa Joburg Classic Wear. Ile nayo ni mali yetu. Ukienda Kinyerezi mwisho utakuta pia kuna Joburg Classic Wear. Na ukitoka hapa uende Dodoma utakuta kuna duka jingine kubwa Joburg Classic Wear, na bado kila mkoa tutaufikia. Kilichopo hapa sasa, huyu bwana mnamuona hapa Marioo sio mgeni kwenu, kwa sababu na imani show zake si vijana si wazee, kila mtu anasikiliza nyimbo zake. Usiposikiliza nyumbani kwako, basi utasikiliza kwa jirani. Usipopiga kwenye redio yako, basi redio ya jirani itapiga nyimbo ya Marioo. Sasa kwa nini tusimtumie huyu kuwa kama brand? Kwa nini tusimtumie huyu kama kuwa ambassador wa maduka yetu? Kwa huyu bwana Marioo ni brand ambayo kuna wengine walikuwa hawajaiona, lakini sisi tumeona thamani yake, na ndio maana tukamchukua kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear. Popote ukienda South Africa, maana ukiona Joburg Classic Wear umemuona na Marioo. Ukienda nchi yoyote ile ukiona ile, lakini wanaagiza kutoka Joburg Classic Wear. DHL inafanya kazi kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo hii ni brand ambayo wengine hawakuiona. Sasa sisi tutaitumia kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear kuanzia leo na kuendelea. Na bado tuna zawadi yake atapewa waandishi, tutawaonyesha atakapomkabidhi, maana sisi hatuuzi nguo tu, bali tuna mambo mengi, tuna package kubwa kama Joburg Classic Wear. Kingine cha kuwasaidia ni hivi, hii Joburg unaiona hapa, tunauza nguo, lakini hatukabidhi ambassador nguo, kwa sababu kuna wenzetu wanakabidhi nguo kwa maambassador. Sisi tutakabidhi gari ya thamani kubwa kwa ajili ya heshima ya ndugu yetu Marioo kama mwanamuziki bora wa mwaka huu.
Kimsapoti, mko pamoja na mimi kuanzia Daa Kugumu mpaka sasa hivi tuna ngoma inasema asante, na nasema asante na washukuru sana. Lakini tuna vitu vikubwa viwili au vitatu. Cha kwanza, nimekuwa ambassador wa Joburg, so popote nitakapoonekana sasa hivi, chochote nitakachovaa, unajua kilichowavutia Joburg mpaka kunifanya mimi kuwa balozi ni kwa sababu mimi mpoaji, yani mimi mpoaji mzuri, naweka vitu fulani wenyewe, nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo mimi nawekaga vitu fulani na nawekaga Joburg, na kuanzia sasa hivi chochote nitakachoona, watakachoona nimevaa, basi nitakuwa nimevaa kutoka kwenye maduka ya Joburg ambayo Dar es Salaam tunapatikana hapa Sinza Mori, tunapatikana Kariakoo, Tabata na kila sehemu sisi tupo, na vitu vyetu sisi ni classic au sio bwana? Hilo la kwanza, lakini la pili, kama ambavyo tumesema, tuna lengo, tuna nia ya kuwafikia Watanzania wote. Tunatamani kila Mtanzania avae kitu original, avae kitu kizuri, apendeze, muda wote aonekane yuko smart. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu sisi kama Joburg. So tunaenda kufungua duka letu lingine Dodoma. Habari nyingine nzuri ni kwamba tunakwenda kufungua duka lingine la Joburg Classic Wear Dodoma, tarehe 2 Ijumaa mwezi huu hapo unaokuja. Kwa hivyo tutakuwepo kwa ajili ya kufungua duka kule, na kwa sababu sisi ni watu wa burudani, kama ambavyo mnaelewa, Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri, nafanya vyema toka nilivyokuja mpaka sasa hivi. Ni kitu ambacho napaswa kusema asante kwa nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mmekuwa sio wavivu kutoa taarifa zangu, kutoa miziki yangu, japokuwa sina masekele masekele mengi, lakini nikitoa muziki wangu mnaupokea vizuri, mnaupeleka kwa Watanzania na East Africa na dunia nzima, wanajua Marioo ni nani kwa sababu yenu. So nataka kuwapa taarifa nzuri kwamba tutakuwa Dodoma tarehe 2 kufungua duka lingine la Joburg, na kwa sababu sisi ni wasanii, watumbuizaji, wanamuziki, hatutawacha hivi hivi watu wa Dodoma, tutakuwa na burudani kubwa, na nimeona sio vyema nikaenda peke yangu, kwa hiyo nimewaalika na wasanii wenzangu, tutakuwa nao Dodoma pale. Wasanii ni wengi, kuna atakuwepo Billnass, atakuwepo Gigy Money, atakuwepo Meja Kunta, atakuwepo Malaika, atakuwepo Karen, atakuwepo mwenyeji wetu Monica Mtuzoni kutoka Majengo Sokoni. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa tunaenda kukifanya Dodoma, tunawafungulia duka, tunawafanya wapendeze, wawe classic, wavae vitu fulani, sio vya bei rahisi rahisi, lakini ukiweka unaonekana kabisa kwamba yes. Na nafikiri tuna vitu classic na tuna vitu ambavyo Ukivaa unaheshimika, lakini kila mmoja ataweza kununua kwa sababu tunajua tunauzia nguo kina nani na tunatamani kila mmoja apendeze. So watu wasiogope, wasione mavioo makubwa nini, wasione Marioo wakaogopa. Bei zetu ni za kawaida kama ambavyo kawaida ilivyo, lakini vitu vyetu sisi tunasisitiza ni original. So tarehe 2 tutakuwa Dodoma, tunafungua duka jipya la Jordan, na usiku wake tutakuwa pale Royal tunakiwasha pale.